Wewe ukiwa katika mwili unahitaji kula. Nikichelewa hapa matumbo yanaanza kuchezacheza. Tena nilisahau unga wa uji wa watoto wa ndugu zangu umeisha. Sitaki Jumapili wakae bila kunywa uji. Mmenielewa? Mmenielewa? Hilo limekuja hilo, nimelikumbuka. Sitaki Jumapili wajukuu zangu waje hapa bila kunywa uji. Yaani hapo nimesema na imeshasikika hiyo. Uji umwagike pale na sukari. Sawa? Ya, imeisha hiyo. Sasa wewe unakula, unakula. Kwa nini? Mwili upate nguvu, mwili ukue, mwili usonge mbele. Sasa mtu wa rohoni chakula chake ni neno. Mtu wa kiroho chakula chake ni neno. Mtu wa ndani chakula chake ni neno. Mimi sisomi neno la Mungu, wewe usomi neno la Mungu, umeiacha Biblia tangu zamani hapo kuiacha. Ina maana yule mtu wa rohoni ana njaa, anadhoofika mpaka anafikia tu anakufa, kwa sababu huna neno la kukuambia. Ukiwa unasoma neno utaona Mungu anasema na wewe. Hebu nikupe mfano mfupi. Kule shambani kwangu kuna jirani yangu akaniambia kwamba ameweka mipaka ya miti ya mtiki. Nikamwambia umepata wapi? Akasema kwa jirani yetu mwenye miti mingi pale. Nimeenda pale, nimechukua miti, nimepanda kwa ajili ya mipaka. Mzee fulani naye aliniambia naye anataka, nikamwambia wewe nenda. Miti ipo tu pale imelewalewa, imelewalewa tu, wewe kachukue tu pale, imelewalewa. Imeotaota mingi, imelewalewa. Ndani mwangu nikasema na mimi niweke mipaka ya kudumu. Hii miti itakuwa ni mipaka mizuri ya kudumu. Na mimi nitaenda kuchukua kuliko lewalewa. Nikiwa nasoma neno la Mungu, Roho Mtakatifu akaniambia ukaombe, kamuombe mwenye shamba, si unamjua. Ukienda kuchukua hiyo miti iliyolewalewa, ukapanda alama, ikikua itakuhukumu kwamba miti iliyopandwa ya kuiba. Nikapiga makofi nikasema, Roho Mtakatifu asante, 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 nakwenda kumuomba yule mtu. Unaweza kuona, nisingesoma neno, Roho Mtakatifu asingeniambia kulingana na lile neno nilikuwa nasoma. Na mimi ningeenda kung'oa miti kwenye shamba la mtu kwamba imelewa leo, eti miti inalewa, unakuja kupanda miti. Imelewa leo, nikang'oa na mimi imelewa leo. Hivi wewe mkute mtu anang'oa miti shambani, hapo ndio mnasikia mchungaji wenu kashikwa akiiba miti. Mtasikia nini? Mtasikia mtu kama mimi kuiba miti kweli? Sasa ndio shetani anataka niibe miti, lakini Roho Mtakatifu wakati nasoma neno akaniambia usichukue, unamjua mwenyewe, kamuombe atakupa. Nikamshangilia Roho Mtakatifu. Kama nisingesoma neno ningepotea, mungesikia mchungaji wenu kaiba miti. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa chakula cha rohoni ni neno la Mungu. Mtu asiposoma neno anafika mahali anakufa, maana yule mtu wa rohoni hana chakula. Kwa hiyo hivyo ndio vitu vinapelekea mtu kuonekana amekufa, na ndiyo kazi ya Roho Mtakatifu, anafanya hiyo kazi ya kufufua vilivyokufa. Bwana Yesu apewe sifa. Anakuwa hawezi kutoa. Bwana Yesu apewe sifa. Ulize mwenzako, wewe unaweza kutoa? Hawezi kumtolea Mungu. Yeye akisikia swala linalohusu utoaji, ndani mwake inamjia kahoma fulani, katetemeko fulani, swala la kumtolea Mungu. Yaani akisikia kutoa kwa ajili ya Mungu ni shida. CCM, tuna mchango hapa wa 1000 moja. Sasa jamani, imezidi michango. CCM ni 1000 kila wakati. Wamama na wao ukimaliza ibada tu kuitana, ukiitana utasikia buku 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 kwa ajili ya kitu fulani. Yaani michango imezidi, anatoa huko anajitetea, yaani wamezidi, inamuuma hiyo buku. Wanaweza saidia sana. Sasa ilitakiwa hivi, hata bando linapoisha kwenye simu yako useme hivi, jamani, bando limezidi, kuna linaisha kila siku, yaani linaisha bando kununua tu kila siku. Ilitakiwa unatakiwa useme hivyo. Mwambie mwenzako unaponunua bando unalalamika lalamika. Kuna watu wametunza hela leo shilingi 5,000 kiingilio cha kwenda kwenye Simba. Yaani useme jamani, Simba hawa wanakuja huku wanamaliza 5,000 yangu, Yanga wamekuja Rwanda, jamani hela yangu inaisha kwa ajili ya Yanga. Huwa unasema sema hivyo. Ukienda buchani kununua nyama useme jamani, nyama ya ng'ombe hii inamaliza hela, inanuka ndio ni tamu, lakini inamaliza hela. Ulalamike na kule, yaani uweke balance, uweke kabisa sawa sawa, ulalamike. Unaponunua nywele za kusukia useme jamani, mabunda haya ya nywele, hela zinaisha, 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 zinaisha. Useme hivyo. Lakini Tunalalamika, tunalalamika. Hizo ni dalili za kufa. Roho ya kutoa kufa, tabia ya kutoa kufa, kitu cha kimungu cha utoaji. Maana Yesu ndio alikuja, alitolewa na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo roho ya utoaji tunapandikizwa na Yesu mwenyewe. Sasa kama roho ya utoaji haipo, mtu analalamika. Ukimwambia swala la utoaji anakasirika. Kama unafundisha hilo somo, anasema somo hili linachelewa kuisha, maana umemkwaza. Swala hilo tukiona tunajua hapo kuna kifo cha utoaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa vitu vya namna hii tunapoviona ndio tunaona kufa. Una jina kuwa hai lakini umekufa. Unakufaje? Au hivi unatembea unaonekana eti umekufa? Hapana. Kufa ni vitu vya kimungu ndani vinakufa. Vinakuwa havipo hai, haviwezi kufanya. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu nikwambie jambo la mwisho. Huwezi kushinda dhambi. Hiyo ni hali ya kifo. Ikiwa mtu hawezi kushinda dhambi, Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inatuambia kwenye Mwanzo sura ya 4 mstari wa 7. Wakati Kaini anaona wivu hajamuua ndugu yake Habili, uso wake umekunjamana. Mungu anamuuliza, mbona uso wako umekunjamana? Kwani ukitenda vyema hutapata kibali? Akamwambia hivi, dhambi ipo tena inakuotea na inakutamani. Akamalizia ya kupasa uishinde. Dhambi ipo. Hebu mwambie mwenzako dhambi ipo. Mwambie inakutamani. Mwambie inakuotea. Yaani ukitoka mlangoni mwako unakwenda sijui kazini sijui sokoni, inakunyemelea, inakuwinda. Dhambi ipo. Mungu anasema kabisa dhambi ipo. Katika dunia hii dhambi ipo. Inakutamani, inakuotea, inakunyemelea, inakuwinda. Mwanzo 4:7. Ona. Na Mungu anasema hivi, lakini ya kupasa uishinde. Swala la kushinda dhambi lazima iwepo ndani ya mtu aliyeokoka. Haya ni mashindano, lazima ushinde. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu mmoja tulikuwa wakati fulani tunasoma, wakawa hawataki kufuatana naye. Tupo pale hostel wote wanasema huyu mimi sitaki kufuatana naye, mambo yake, mimi sitaki kufuatana naye, mambo yake. Nikauliza mambo yake mambo gani? Mbona huyu mtu mzima? Mambo yake mambo gani? Akasema fuatana naye utaona. Mimi sitaki tena. Wanagopa, mimi sitaki kufuatana naye. Tunaomba hapa jamani, ngoja, ngoja nao. Wanamkimbia yule mtu. Siku moja nikasema tumetoka hii, sina haraka, ngoja nifuatane na mtu huyu. Nikafuatana naye. Tumeenda mtaa wa kwanza tu. Akamsimamisha dada. Wewe dada, wewe dada, nisubiri kwanza, nisubiri kwanza. Yaani mapaja yako haya. Yaani anapiga mapaja yake yeye anapiga mapaja yake. Huku na huku. Yaani mapaja yako yamekunja vizuri, yaani yamekunja vizuri. Alafu umbo lako limependeza, yaani umekaa vizuri. Dada yule anacheka, anacheka. Yaani umekaa vizuri. Yaani muonekano wako kwa kweli umeumbwa vizuri. Mungu kakuumba kakuumba. Dada yule anacheka, amesimama anacheka. Sasa hivi unachomkimbia watu ndio hiki. Nikamwambia twende, tukaenda. Tukaenda mbele kidogo akamkuta mama mwingine. Akamwambia, wewe mama, yaani nakufananisha na dada mmoja wa kule kwetu. Yaani lakini wewe umemzidi. Yaani kiuno kimekaa kidogo kidogo. Hapa kiuno kimekaa kidogo kidogo. Kime yaani umekaa vizuri. Basi yule dada mtu mzima kidogo akaanza kucheka, akaanza kucheka, anacheka naye, anacheka naye. Unaweza kuona. Tukaenda tena tukakutana na mama kidogo mtu mzima zaidi. Watu watatu safari moja hiyo. Tunaenda umbali sio mkubwa sana. Kama kilomita 3 tu, tena zikana 2 na kitu. Ndio tumefikia hapo. Akutana na mama mmoja. Akasema mama, nisubiri kwanza, nisubiri kwanza. Sasa yeye unachomkimbia watu ndio hiki. Nisubiri kwanza, nisubiri kwanza. Yule mama akasubiri. Akasema, yaani sura yako inavutia. Yaani macho yako yamekaa vizuri. Yaani umekuwa una macho ya kung'aa. Yule mama akajishika hapo, akamwambia, akamwangalia usoni, akamwambia, hivi wewe unajielewa? Hivi wewe unajielewa? Alipomwambia hivi wewe unajielewa? Samahani, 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 akanikimbilia kule. Nikamwambia pale hosteli watu wote hawataki kufuatana na wewe. Walikuwa hawataki kukuambia, mimi leo nakuambia, leo nimefuatana na wewe ili nisikie kile ambacho wale wamesema. Kumbe wewe unatongoza huko njiani. Wewe unatongoza huko njiani. Sasa mambo gani sisi watumishi wa Mungu, mambo gani unafanya rafiki yangu? Ah, basi sasa nimekuelekea hapana, mimi ni wa mwisho, wote wamekukimbia hapana, hawataki kufuatana na wewe. Maana tunaonekana wote tunatongoza.
Ameacha yale mambo. Sijui kama aliacha kwa sababu tulikuwa tunapambana, sijui kama aliendelea, lakini alimweleza ukweli wake. Sasa wanaume wengine wameokoka wanatongoza. Wapo kanisani wanatongoza. Wapo kanisani mabinti, wamama, wanawake wanajitongozesha. Dhambi ipo, lazima ushinde. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima ushinde dhambi. Usijitongozeshe, tongozeshe. Usitongoze tongoze. Mabinti, kila binti yule inasemaje? Ya. Wewe kijana umekuwa jogoo wa kuku. Lazima uache dhambi, simama na Mungu ili uweze kwenda mbinguni. Subiri mke wako, umsifie huyo. Eti unaonaje akikusifia Robinson? Ndio anakuja kijana anambia, mabinti mashauri mazuri. Wewe utajisikiaje Robinson? Utamuelewa huyo kijana? Hapo anakuwasema pikipiki fuatana nayo maiti kuna kitanda utampa huyo. Au utapata utakuwa ni shida sasa. Sasa inaweza kufika mahali mtu wa Mungu akawa anajitongozesha, akawa anatongoza watu, akawa anaimba, akawa anadanganya, akawa mzushi, akawa na vitu vingi, vikorokoro vyote anavyo mwenyewe. Hii ni hali ya kufa. Bwana Yesu afanyie sana. Na ukiuliza unasema ni shida, kwa kweli nisaidie. Tunajua hapo anatakiwa Roho wa uzima aje afufue, aje afufue ile hali ya uzima wa kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Aje afufue. Kwa hiyo hiyo ndiyo hali ya kufa. Nimesema maneno machache, ni hali ya kufa. Sasa inapoonekana hali ya namna hiyo, kanisa limepita hapo, kanisa limefika hapo. Yesu ametufundisha. Paulo anasema kwamba Roho yule aliye ndani ya Kristo Yesu, aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu, anaweza kufufua kila kitu ndani yenu, hata kama kimekufa. Swala la kufa lipo, kufa kupo, mtu anaweza kufa, vitu vya rohoni vinaweza kufa, lakini habari njema, tuna Roho wa ufufuo ambaye anaweza kufufua kila kitu, iwe maombi, iwe neno, iwe ibada, iwe chochote, kukosa kushinda, Roho Mtakatifu anaweza kufufua. Bwana Yesu apewe sifa. Roho wa ufufuo yupo, anaweza kufufua kila kitu. Sawa, kifo kipo, lakini kufufuka kupo. Tunamalizia Warumi sura ya 4. Hebu rudi nyuma hapo kidogo. Warumi sura ya 4. Hebu nikupe mstari huu. Warumi sura ya 4. Bwana Yesu apewe sifa. Ya sura ya 4 mstari wa 17. Warumi sura ya 4 mstari wa 17. Hebu nisome hapo hadi pale 24, 25. 17 inasema hivi: kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu mwenye kuwahuisha wafu, kuhuisha kufufua, mwenye kuwahuisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri kama miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara. Lakini akaiona ahadi ya Mungu, hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu, huku akijua hakika ya kuwa Mungu hawezi kufanya yale aliyoahidi. Kwa hiyo alihesabiwa kwake kuwa ni haki, walakini haikuandikwa kwa ajili yake tu kwamba ilihesabiwa kwake, bali na kwa ajili yetu sisi tutakaohesabiwa haki vivyo hivyo, sisi tuliomwamini yeye aliyemfufua Yesu Bwana wetu katika wafu. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inatuambia habari za Ibrahimu. Bwana Yesu apewe sifa. Habari za Ibrahimu. Mungu alimfufua Ibrahimu. Alimfufua Ibrahimu. Alipoambiwa tazaa mtoto, Ibrahimu alikuwa amekwisha kufa. Hali ya Ibrahimu ilikuwa amekwisha kufa. Anatembea, lakini katika mwili hana uwezo.
Ameshakwisha, amekufa, tumbo limekufa. Huyu Mungu akaamua kufanya muujiza kwa watu waliokufa, baba na mama wamekufa, lakini akatokeza Isaka hapo hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Ili kutufundisha kwamba tunaye Mungu anayeweza kufufua vilivyokufa. Vilivyokufa Mungu ana uwezo wa kufufua. Bwana Yesu apewe sifa. Vimekufa. Mfano halisi akamweka Ibrahimu. Ibrahimu sikupa mtoto akiwa yuko hai. Sara sikupa mtoto akiwa yuko hai kiuzazi. Kiuzazi walikufa wote, lakini nilileta mtoto hapo ili usitishwe na kifo, usitishwe na hali ya kufa. Yuko Mungu anayeweza kuleta kitu kilichokufa kikawa hai tena. Hali nzuri ambayo ilikuwa imekufa, Mungu anaweza kuleta tena. Shida ni hali ya kutokuamini. Shetani anaiweka hiyo ndani ya kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu mpe mkono jirani yako, mwambie amini, Mungu anaweza kukuisha tena. Mwambie hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema kwamba Ibrahimu alitarajia yasiyoweza kutarajiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Alitarajia. Unatakiwa uwe na hali ya kutarajia, yaani tarajia kwamba nakwenda kurudi tena, nakwenda kuwa na nguvu tena, nakwenda kuomba tena, nakwenda kuwa msomaji mkubwa wa Biblia, nakwenda kuwa mtu wa ibada sana. Tarajia vitu vya namna hiyo. Ibrahimu alitarajia kwamba nitakwenda kupokea ahadi za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu mwambie mwenzako, tarajia kila kitu kinafufuka. Mwambie tarajia kila kitu kitafufuka. Kila kitu kitafufuka. Yuko Mungu anayefufua wafu. Huyo Mungu yuko hata sasa kufufua vitu ambavyo vimekufa. Kweli mwili umekufa, kweli tumbo la Sara limekufa, lakini usisite kwa kutokuamini. Tiwa nguvu kwamba yuko Mungu anayefufua. Ndio maana Paulo akasema kwenye ule mstari wetu wa kwanza kwamba Roho yule aliyemfufua katika Kristo katika wafu, huyo Roho anakaa ndani yenu, atahuisha na vyote vilivyo katika miili yenu vilivyokufa. Paulo aliona kuna hali ya watu kukata tamaa, kufikiri kwamba Mungu hawezi kufufua tena. Ndio maana akaandika ujumbe huo, akapewa na Roho Mtakatifu, akamwelezea Ibrahimu vizuri kwamba angalieni mfano wa Ibrahimu aliyekufa, Bwana akamfanya awe hai tena. Kwa nini ukate tamaa eti mimi siwezi kuomba? Hapana, wewe ni muombaji mkubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Eti siwezi kusoma neno la Mungu? Hapana, wewe ni mwalimu mkubwa. Huwa ninaogopa sana watu wanaposimama hapa kufundisha, wanafundisha kwa kiwango cha juu. Nasema huyu hata ukipa semina siku 2 anafundisha, ukipa semina wiki anafundisha. Kumbe watu vitu viko humu ndani, kumbe vipawa vya kufundisha viko humu ndani. Unashangaa, unaogopa, wanaleta mafundisho mazuri ya kujenga na kuponya. Wewe njoo Jumatano na Ijumaa utaona mambo mazuri watu wanaleta, kumbe vipawa vipo, kumbe ni roho tu ya kukatisha tamaa kwamba umekufa. Hapana, yuko Mungu anayefufua wafu. Bwana Yesu apewe sifa. Yuko Mungu anayefufua wafu, yuko anayefufua hali yoyote iliyokufa, yuko Mungu anayefufua. Ndicho kitu ambacho Mungu anasema na wewe mchana wa leo. Usihangaike kwa habari ya kufa. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu mwambie mwenzako Yesu hakuhangaika habari ya kufa Lazaro. Mwambie Yesu hakuhangaika. Mwambie, mshike mkono, mwambie Yesu hakuhangaika kufa kwa Lazaro. Bwana Yesu apewe sifa. Maana alisema ndugu yetu Lazaro amelala, tunakwenda kumwamsha. Mwambie yuko Yesu anayeamsha, yuko Roho wa uzima anayeamsha kila kilicholala. Sio ni maombi, sio huduma gani, sio kipawa chako, kipawa gani kimelala, kimezimia, kimekufa. Yuko anayehuisha, ndiye ambaye tunamuita mchana wa leo, na nimekuombea, natamani Bwana afufue, na tutaona ufufuo ndani ya watu mahali hapa, watu wakifufuka, huduma zao zikifufuka, vipawa vyao vikifufuka, wenye karama za kuponya wagonjwa wataponya wagonjwa. Tena nitakuita hapa, nakuita watu kuombea wagonjwa, nasema fulani njoo. Bwana Yesu apewe sifa. Najua Mungu kampa yule kipawa cha kuponya kunipa mimi. Nitakuita uwe mama, baba fulani njoo tuombee hapa, baba fulani njoo tuombee hapa. Najua Mungu amefufua ile karama yako ya kuponya wagonjwa, ya matendo ya miujiza, itafanya kazi ndani ya kanisa. Ndicho Bwana Sema kufufuka kupo, kipawa chako kinafufuka, usiwaze kimekufa. Kufa hata kama kupo, kufa kuwepo. Sara tumbo limekufa, Ibrahimu tumbo viuno vimekufa, lakini nasema walipata Isaka. Na wewe lazima upokee, lazima upokee, lazima upokee, lazima upokee, lazima upokee. Vitu vyako vinarudi, vitu vyako vinarudi. Yuko anayefufua wafu, yuko Roho wa uzima. Kristo alifufuka, si kwamba alifufuliwa na watu. Roho wa uzima anayekaa ndani ya Kristo aliyemfufua yuko ndani mwako. Bwana Yesu apewe sifa. Usimame sasa, sasa usimame, sasa usimame, yatosha. Muda mwingi sio kuelewa. Mungu anasema na wewe na anafanya kwa muda mfupi sana. Mimi najua viko vitu vimekufa. Hata mimi jana usiku nikawa namwambia Bwana, nimekuwa viko vitu vimekufa. Unajua, wakati nafundisha wachanga jana jioni, nikasikia furaha sana. Mimi ni mwalimu wa washirika wachanga, ndio kitu nakipenda kuliko chochote. Nilipokuwa nafundisha jana waumini wapya, nilisikia furaha kubwa sana. Nikagundua kwamba huduma ya kufundisha wachanga nimeua. Nikalia usiku, nikamwambia Roho Mtakatifu, natamani nifundishe waongofu wapya, maana ndio kitu ulichonipa na kunidai utanidai hicho, naomba nifufue tena. Yaani nasikia nifufuke, nifundishe wachanga. Sijui eneo gani katika maisha yako, lakini nataka nikuambie mchana huu wa leo, usiwaze kufa. Kufa kupo, kufa kunaweza kutokea, lakini yuko Roho wa uzima aliyemfufua Kristo ambaye tunamuita mchana wa leo. Hebu kaa peke yako, peke yako, usikae na mtu. Kaa peke yako, peke yako, hata hukusogea wala ukatazwi, hata popote pale sogea, lakini nataka ukae peke yako, peke yako, uombe maombi asikusikie mtu, uwe wewe kama wewe, usiogope, sogea huku, sogea pale, tafuta nafasi yako, usibanane na mtu. Huu ni wakati tunaenda kumwambia Bwana afufue. Aliyefufua Lazaro atafufua kuomba, kusoma, kushuhudia na vitu vingi ambavyo sijavitaja. Tunaenda kuomba nguvu ya ufufuo ishuke sasa. Wewe ni mwimbaji mkubwa, utabaki kuwa mwimbaji mkubwa. Iko nguvu ya ufufuo inaenda kufufua kila kilichokufa. Hebu twende mbele za Bwana sasa, sema maneno haya machache, alafu mara baada ya hapo jimimine, jimimine kwa Bwana, mwambie Bwana fufua hapa. Wewe unajua wapi? Mwambie Roho Mtakatifu hapa, mwambie Roho Mtakatifu na pale, mwambie na pale, mwambie na pale. Hebu sema Bwana Yesu, ninakushukuru sana, umesema na mimi juu ya nguvu ya ufufuo ambayo ipo hata sasa. Umesema hiyo nguvu ipo ndani ya Roho Mtakatifu aliye ndani yangu hata sasa. Viko vilivyokufa ndani ya mwili wangu, naita sasa nguvu ya ufufuo, Roho aliyemfufua Kristo nifufue mimi. Kuna vitu vimekufa, kuna vitu haviko hai, na kuita Roho Mtakatifu unifanye hai sasa, na niamini neno lako. Ibrahimu ulimpa mtoto akiwa amekufa, Sara ulimpa mtoto akiwa amekufa, hata mimi unaweza kunipa vyote vilivyokufa. Asante Yesu, maana unanijua kuliko mchungaji wangu. Naenda kusema na wewe. Hebu paza sauti yako, sema na Roho uzima yuko hapa, Roho uzima yuko hapa, Roho uzima anafufua. Ni mchana wa kufufua, ni mchana wa kufufua, anafufua kwa jina la Yesu. Roho wa uzima, Roho wa uzima, na kuita katika mkutano huu uwezaye kufufua. Asante, hatuogopi kifo, hatuogopi kifo, maana upo ndani yetu kufufua. Tembea mahali hapa, kutana na vitu vilivyokufa, kutana na ibada zilizokufa, kutana na hali ya kutoomba imekufa maombi, kutana kufunga kulikufa. Bwana, tazama neno lako limeondoka ndani, Shindwa, anainuka sasa, anainuka sasa, anainuka sasa, hatashindwa tena, hatashindwa tena, maana ipo nguvu ya ufufuo, ipo nguvu ya ufufuo. Roho uzima, tembea, tembea kwenye ukumbi huu, tembea, fufua Bwana. Sikiza asemavyo, e Bwana, fufua katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia kufua. Huduma ya binti yangu huyu inakuwa kubwa kuliko mwanzo. Huduma ya dada huyu inakuwa kubwa, huduma ya kaka huyu inakuwa kubwa zaidi ya vile mwanzo. Roho wa ufufuo, tembea, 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 tembea hapa, tembea hapa. Hakuna kuwa, hakuna kuwa, hakuna kuwa, hakuna kuwa. Vitu vyote vilivyokufa vinauishwa sasa, vinauishwa sasa. Tembea, Roho wa uzima, uisha hisia zetu, kukupenda, uisha Bwana, uisha kila kitu, uisha Bwana. Tembea, tembea, Roho wa uzima, tembea Bwana, tembea Bwana, tembea Bwana, tembea Bwana, kwa jina la Yesu. Mashujaa wako wainuke sasa, mashujaa wako imani wainuke sasa, viwango vinapanda kwa jina la Yesu. Aliyeshusha ameshindwa, anainuka na kuinua kwa jina la Yesu. Unainuka tena kwa jina la Yesu. Unainuka tena, unainuka tena. Ipo nguvu ya kuinua, ipo nguvu ya kuinua iliyofufua Kristo inakufufua. Kipawa chako kinang'aa tena, kinang'aa tena kwa jina la Yesu, kinang'aa tena. E Bwana, asante, maana unakwenda kufufua. Roho wa uzima, tembea kwa jina la Yesu Kristo. Osakaraboria ikashanda ikosakarabo ikarabobosi katika jina la Yesu. E Bwana, ufufuaye wafu, ufufuaye wafu, upo hata sasa, unatembea mahali hapa kwa jina la Yesu. Roho zote za mauti katika jina la Yesu ninapiga roho za mauti, roho za mauti ninapiga kwa jina la Yesu. Namna yoyote ziliingia, ninapiga roho za mauti, zinaachia mama huyu, zinaachia baba huyu, zinaachia binti huyu, zinaachia mvulana huyu, zinaachia roho za mauti za kila aina. Moto wa Yesu unachoma nguvu zote za mauti, nguvu zote za mauti, wachawi waliotumwa kuleta mauti, kuleta mauti ya kusinzia kiroho, kuleta mauti ya usingizi wa kiroho. Ninapiga madhabahu zao, napasua wakuu wao, napiga makuhani wa madhabahu zote za giza, ninapiga. Waachie kanisa, waachie kanisa, waachie kanisa. Kila anayetumika kama wakala hana nafasi, hana safari nafasi. Sehemu hii, hema hii ni ya Bwana kwa jina la Yesu. Naachia moto kwa jina la Yesu. Hakuna kukamata, hakuna kukamata, hakuna kukamata. Moto wa Yesu unatembea, moto wa Yesu unatembea, moto wa Yesu unatembea. Bwana wa uzima, waliotumwa kukandamiza, kukandamiza huduma, kukandamiza maisha, kukandamiza chochote, kuzuia chochote kisisonge mbele. Wote waliotumwa, wote waliofanya, wao ninapasua kwa jina la Yesu. Napasua vizuizi vyao, napasua vizuizi vyao, matamko yao ninapasua. Wana wa Mungu wanakuwa washindi katika jina la Yesu. Uzima ndani yao, jamaa chini, aliyegaragazwa chini, aliye mavumbini, ee Bwana, namuinua kwa jina la Yesu, namuinua yule aliyekata tamaa. Hakuna kukata tamaa, kupo, kuna kuinuka, kuna kuinuka, kuna kuinuka. Hata umechimbiwa, hata uko chini, hata uko mavumbini, kuinuka, kuinuka kama Lazaro alivyoinuka, unainuka. Kipawa kilichochimbiwa kinainuka kwa jina la Yesu, unainuka, unainuka. Roho uzima anakuinua, anakuinua kwa jina la Yesu Shika rika shanda rabu irobosaka rika. Sante maana mwanangu amekuwa mpya, amekuwa mpya kuanzia sasa. Sante maana utasema naye, hata kama ulinyamaza, usinyamaze, zungumza naye tena, sema naye tena. Roho zima, mpe tena majukumu yake.
Hakuna kama wewe Yesu, Yesu, hakuna kama wewe. Kuabudiwa, hakuna kama wewe. Wewe ni sababu ya maisha yetu, unastahili kuabudiwa. Wewe ni kicheko na tabasamu letu, unastahili. Nani kama wewe? Una Yesu, unastahili, hakuna kama wewe. Yesu, Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, ni wewe tumaini letu, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe msaada wetu, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe tumaini letu, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe. Watoto wako tuko mbele zako, angalia Bwana. Tumekusanyika mchana wa leo, angalia Bwana, tunaacha na ufufuo Bwana, angalia Bwana, mambo yetu yamekufa, tunaacha na ufufuo Bwana, angalia Bwana, sema angalia Bwana, angalia Bwana, Baba angalia Bwana, angalia Bwana, tunaacha angalia Bwana, Bwana angalia Bwana, angalia Bwana.
Baba uliye katika mbingu, asante kwa wakati mwingine tumefika mwisho wa ibada yetu hapa. Tunayo ibada jioni tena.
Naomba tembea na watoto wako unapoondoka hapa, waondoke na wewe. Ulinzi wako na neema yako ifuatane nao. E Bwana wa uzima, nainua mahitaji yao, wako hapa, wana mahitaji ndani ya mioyo yao. Bwana ukawape, ufanyaye mambo ya ajabu. Bwana walishe, watunze, wanahitaji pesa kwa mambo mengi. Bwana ukawape katika jina la Yesu. Bariki walivyo navyo, uharibifu wa kila aina usitaje katika maisha yao. Wakasikia habari njema kwa wazazi wao na ndugu zao, kuuguzana kukakome, uzima katika maeneo yote. Bwana, baraka zako zifuatane nao. Asante Roho Mtakatifu, ulinzi wako ufuatane nao. Asante Roho Mtakatifu, maana unakwenda kufanya na kuzidi katika jina la Yesu, amen.